Tunatupwa maeneo ya barabarani kwenye mitaa fulani hivi wanapoishi watu wenye pesa zao. Si unajua tena ikifika mida ya jioni watoto wakishua ndio wanatoka kwa ajili ya kufanya jogging. Basi hapa tunakutana na huyu mrembo anaitwa Claudia akizikata kilomita zake imradi tuwe mwenye shepu nzuri. Wakati akiendelea na jogging, mara mshikaji akatokea kwa nyuma na kuanza kumapproach. Alivyomkaribia akamshika mkono. "Sister, sister, mambo vipi? Samahani kama hutojali naomba nizungumze na wewe walau kwa dakika moja tu." Kabla hajamalizia alichokuwa anataka kusema akamchapa kibao. "Wewe ni kijana wa hovyo sana. Unasubutu kunishika na hiyo mikono yako inaonuka umaskini. Wewe ni amnazo, si ndio eh? Ulikuwa huna haja ya kunipiga kibao sister. Hebu nitokee hapa, uso wenyewe umekupalama kama mchimba chokaa." Basi kijana akawa anakula kwa macho tu, lakini kabla binti hajafika mbali na maeneo ya pale, mara ikaingia gari kutokea kwa nyuma yake, kisha dereva akasimamisha gari na kuanza kumsalimia bidada. "Mambo mrembo, uko poa? Naona kijisho kinakutoka, yani umesweat kinoma noma." "Ah, usijali, maana hii ni sehemu ya ratiba yangu ya mazoezi ya kila siku. Basi kama hutojali, naomba nikupe lift, nitakudrop sehemu ulikokuwa ukielekea, au wewe hapo unasemaje?" Basi Claudia hakuwa na kipengee chochote kwa mchizi mwenye gari, akazunguka upande wa pili wa gari akaingia ndani. Humo kwenye gari wakawa wanatambulishana tu. Mshikaji akamwambia jina lake anaitwa Stanley na bidada akamwambia jina lake anaitwa Claudia. Basi hawa wawili Stanley na Claudia wakawa wamefahamiana kwa staili hiyo. Baada ya kurudi nyumbani, hapa tunamwona Claudia akiwa amekaa sebuleni pamoja na best friend yake anaitwa Pamela. Hawa wawili unaoona hapa ni marafiki walioshibana sana, wanaishi nyumba moja na hawajaolewa wala nini. Basi Claudia akaanza kumpa ubuyu rafiki yake kwa aliyojionea huko nje kipindi anafanya mazoezi. Yaani shogaa, yule kijana aliponisogelea nilijiona nimedharaulika sana. Kwanza miguuni alikuwa amevaa ndala, sio ndala, sijui ni makobazi yale, lakini kwa kibao nilichompa hatojaribu kufuatilia dada wenye hadhi type yangu tena. We, usiniambie unamaanisha umemchapa mtu mzima kibao kisa tu ya muonekano wake wa maskini? Claudia, hapo umechemka. Hivi tuwe tu wa kweli, kama angekuwa ni mwanaume mwenye pesa zake ungemfanyia kitendo kama hiki? Hapana, ila yule kijana ni msumbufu tu, ana maajabu yoyote. Anyway, vipi kuhusu mwanaume mwingine ulionana naye, yeye ana maajabu gani? Hayo ndo maneno sasa. Sasa sikia, amenikaribisha nyumbani kwake tukapate chakula cha jioni kwa pamoja. Kaa kijanja shoga yangu, kwa maana utamtambua mume mwema kwa magari anayoendesha na si vinginevyo. Inaonekana Claudia ni mwanamke mwenye mipango ya kuwa na mwanaume mwenye uwezo wa kifedha, ili mradi tu aishi maisha ya kitajiri ya ndoto zake anayoyataka yeye. Huku upande wa pili tunamwona huyu mshikaji hapa, jina lake anaitwa Freddy. Tunagundua yeye ndo alizalishwa kwa kuchapwa kibao na Claudia muda si mrefu uliopita. Basi kwa jinsi inavyoonyesha ni wazi kabisa kuna kitu ambacho Freddy anakisubiria maeneo haya. Punde si punde gari ikapakiwa pembeni yake na dereva akawa anaongea na Freddy. "Heshima yako mkuu. Stani, mbona umechelewa kurudi?" "Ah, samani bosi, haitojirudia tena." Basi Freddy akaingia kwenye gari kisha dereva akaiondoa ndinga maeneo ya pale. Kesho yake tunamwona Stanley au kwa kifupi cha jina lake Stani akiingia hapa sebuleni alipokaa Freddy. Kisha maongezi yakaanza. "Habari za asubuhi kiongozi." "Freshi tu. Habari za asubuhi Stani." "Niko fiti kinoma mzee, ila kuna issue nahitaji msaada wako mshikaji wangu." "Niambie, ni issue gani hiyo?" "Kaka, hivyo namkumbuka yule binti nilimapproach baada ya yeye kukuchapa kibao leo asubuhi. Nilimwambia tushiriki naye chakula cha jioni tukiwa hapa nyumbani." "Da, pole sana bwana mdogo, ilo ombi lako usikubaliane nalo hata kidogo. Hapo cha kukusaidia nitakupatia kiasi cha pesa ili ukasipende naye kwenye hoteli na sio hapa nyumbani kwangu." "Kaka Fredi, nivushe kwenye hili, naomba uniruhusu nikamilishe naye hii ratiba, kwa maana binti nilivutia sana nilipoonana naye leo. Kwa hiyo kama nikimpeka sehemu ambayo nifanani naweza kumpoteza." "Ah, okay, nimekusikia Stani, lakini unapaswa uwe unamfahamu tabia zake vizuri, kwa maana usipokuwa makini unaweza kukaribisha wezi humu ndani. Anyway, kwani amekaribia kufika hapa nyumbani?" "Ndiyo, kasema amekaribia, yupo karibu." "Okay, nimekuelewa, lakini sipendi mambo ya design hii. Umenisikia Stani?" Basi Fredi akabeba kompyuta yake kisha akaanza kujiandaa kuondoka ili amwachie space Stani pamoja na demu wake. Akabakia mzee baba hapa sebleni akipanga ni muonekano wa aina gani utakaomvutia demu wake. Haikuchukua muda mrefu, mara akasikia kuna mtu anagonga mlango. Ikawa kama alivyotarajia, alivyokwenda kufungua akamkuta ni Claudia. Basi Stani akawa anamkaribisha ndani kwa bashasha nyingi na ukarimu kama wote. Akiwa bado anamkaribisha, Claudia akamwambia Stani, "Kipenzi, nimekuja na huu mzinga wa waini hapa, si unajua tena kwamba mkono mtupu haulambwi." Yaani Claudia akaamua kuja na waini ese ili mradi tu amfurahishe bwana wake mwenye muonekano wa kitajiri. Basi Stani akawa amechukua chupa ya waini kisha akawa amemkaribisha kwenye siti. "Hii ni siku yetu maalum, kwa hiyo tutaifurahia kwa pamoja. Hebu tafadhali nakuomba uketi kwenye sofa wakati naandaa glasi ili tuweze kuenjoy waini yetu." Basi Stani akawa amefuata glasi na kumwacha Claudia hapa sebuleni akishangaa tu ni jinsi gani mzee baba anamiliki mjengo mkali wa kitajiri namna hii.